Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hatimaye ile sintofahamu iliyokuwepo ndani ya klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi imeweza kufichuliwa siku hii ya leo na Mo Dewji, ambapo inatajwa kwamba kocha Robertinho pamoja na Juma Mgunda walikuwa hawako katika maelewano mazuri kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba Robertinho alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa hawataki kushauriwa kuhusiana na kikosi au kuweza kuwafundisha wachezaji hao wa klabu ya Simba, ambapo Robertinho alidai kwamba yeye ndiyo kocha mkuu na hivyo hahitaji kuelekezwa kazi na anahitaji kufanya kulingana na akili yake, kutokana na kwamba klabu ya Simba imemwamini na kuamua kumchukua ili aweze kuisaidia kufikia malengo yake ambayo inayataka. Sasa kikubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikitajwa kwamba Juma Mgunda pamoja na Robertinho walikuwa wako katika maelewano mazuri na hadi kupelekea klabu ya Simba kuendelea kupata mwendelezo wa matokeo mabaya ambao tunafahamu klabu ya Simba kwa sasa hivi imekuwa katika chati mbaya, ambapo tumeona Robertinho akipoteza mechi mbili mfululizo za ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya kwanza dhidi ya Horoya ambapo alifungwa bao 1-0 na mechi ya pili dhidi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco ambapo aliweza kufungwa bao 3-0. Sasa leo hii Mo Dewji ameweza kufichua kitendawili hicho ambacho kilikuwa kimejificha nyuma ya pazia na kuwaita makocha hao wawili na kueleza kwamba ni kwa nini wamekuwa hawako katika maelewano mazuri, ingali ni makocha wote pamoja wanatakiwa kufanya kazi kwa pamoja na kuungana, lakini pia kupeana mawazo kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba iweze kufikia malengo yake ambayo inahitaji. Sasa Juma Mgunda aliweza kufunguka kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikisababisha wawili hao waweze kuingia katika mtafaruku ni kutokana na Robertinho kutokutaka kusikiliza maoni ambayo alikuwa akipewa na benchi la ufundi, lakini pia kwa makocha wasaidizi ambao walikuwa wakimshauri kuhusiana na wachezaji, kutokana na yeye kwamba kwa sasa hivi bado ni mgeni, walikuwa wakimpa maelezo ya mchezaji mmoja mmoja, lakini yeye hakuhitaji kufanya hivyo, alikuwa anahitaji kufanya kulingana na akili yake ambavyo ilikuwa ikimtuma. Sasa Robertinho ameweza kukiri swala hilo na kudai kwamba kwa sasa hivi anaweza kuweka masuala hayo pembeni na yuko tayari kuwasikiliza makocha wasaidizi, lakini pia benchi la ufundi ili waweze kufikia malengo, kutokana na kwamba anafahamu makocha hao wanawafahamu wachezaji vyema ili waweze kufikia malengo yao kwa muda mfupi, kutokana na kwamba sasa hivi wamekuwa na mwendelezo wa matokeo mabaya. Lakini pia akuishia hapo, aliweza kumwomba msamaha kocha Juma Mgunda na kudai kwamba wasameheane kwa yaliyopita na yuko tayari kufanya naye kazi kwa juhudi, lakini pia kwa moyo mmoja ili kuisaidia klabu ya Simba, lakini pia kuleta furaha kwa mashabiki na kwa uongozi wa klabu ya Simba, lakini pia kwa wawekezaji ambao wameweza kuwekeza fedha nyingi katika klabu hiyo kutokana na kwamba wanaiamini wataweza kupata faida. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekifanya Mo Dewji kwa ajili ya kuwakutanisha makocha hao wawili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.